Hujambo na karibu ambaye unaendelea kutufuatilia kona zote za dunia. Hii ni JoFa Media inakupa habari toka sehemu mbalimbali, na leo utajikita huko Ituri, ikiwa ni mashariki mwa DR Congo, ambako makundi ya wazalendo yatishia kuachia silaha chini. Hayo ni baada ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokuajia na msaada kwa niaba yao. Ipi hofu ya raia wa maeneo hayo? Tumempokea Ramsi Malikidogo, ni mratibu wa shirika la raia huko maeneo ya Ituri. Malikidogo, ujambo na karibu.
Jambo bwana journaliste.
Sijui Ituri kunasemaje huko zaidi sana hapo ulipo?
Ndio Ituri ndani ya mkoa wa Mambasa. Sisi kama raia tunakuwa ndani kuona ya kwamba imepita miaka baada watu wa PDDRCS weze kukantone wanajeshi Maimai ndani ya teritwari ya Mambasa zaidi ya Babila Babombi. Hakuna vikundi fulani vya wabeba silaha wa Majimaji weza kuripoti kunako mtu wa PDDRCS wakisema wanaacha maneno ya vita, wanarudia ndani ya maisha ya kivile, wanaacha mzozo ya kugombana ya kutesa raia, na wakaweza kuadere kwa hii processus ya PDDRCS. Na kwa sasa imepita miaka 2 wanakuwa na precantonnement na hajui ya problema ni vipi na nema hata iwe watu wa PDDRCS hawalete msaada fulani kwa hao wa vijana ambao wanaendelea kubeba silaha ndani ya siti kwenyeweza kuwaweka. Sisi kama raia tunakuwa na hofu ya kwamba kuona miaka 2 imeweza kupita, hawa watu wenyewe wanabeba silaha hawajui kama ni vipi, na population paske wameendelea kutia bariere ndani ya njia kwenda ndani ya shamba juu waweze kutafuta namna wataweza kupata vyakula, namna wataweza kupata hata maji ya kunywa, na ina sasa mzigo mkubwa kwa raia paske raia wanaendelea kuteseka mwa hiyo njia.
Na unafikiri nini ndio inatuma serikali isisaidie wazalendo?
Bon, si wazalendo kama kaida ni watu ambayo walikuwa wa Majimaji, walikuwa wa rebele waka kujiripoti kunako gouvernement kusudi waweze chamavita na kuintegre maisha ya vile maisha ya kiraia, lakini government yetu kupitia programu ya PDDRCS anakuwa sasa kama wanawaachililia, hawapendi kuendelesha processus pour que wakuwe demobilize na warudi ndani ya maisha ya kisivile, na inakuwa hofu kwetu, ninatushangaza paske watu ambao wanabeba silaha ni watu ambaye wamezoea kumwanga damu, na wakati waacha muda mrefu wakibeba silaha, gouvernement haipendi kuwaletea chakula, haipendi kuwashughulikia. Raia endelea kuogopa, wengine katikati wanaanza kushidezanga, wanapenda warudie ndani ya msituni kwa kuweza tena vita, kuanza tena pambano au kwa raia na wawe kujataki gouvernement, na inatuletea oga sana sisi kama raia, paske wakati kunakuwa vita, wakati kunakuwa waadui ambao na wenyewe walikuwa wamejiripoti kunako gouvernement, wanasema wanaacha maneno ya vita, wanakubali kusalama, na gouvernement haipendi kuwarudisha ndani ya maisha ya kisivile. Inakuwa sasa oga kwetu paske hao watu wakati watarudia tena msituni na raia itaendelea kuteseka, paske wataleta tena maneno ya vita, waua watu, watanyanyasa watu, na haki ya binadamu nyingi itaendelea tena ndani ya mzozo ambao utaweza kutokea.
Na unapendekeza nini kwa serikali?
Ndio tunapendelea serikali iweze kujiimplike ndani ya hiyo jambo, waweze kuwademobilize, na kama kuna moya kuweza kuwademobilize kusudi warudi ndani ya civil, ndani ya maisha ya kisivile, waweze kukuwa na mesure mwafaka wanaweza kukamata pour que waepargne.
Wasaidie raia wasiweze kuteseka, paske raia inakuwa kama yeye ndio inabeba mzigo wa hawa wa rebelle, wakiwagharamia, wakiwalipisha taksi isiyokuwa ya kawaida, wanatia barrière kunako za kuendea shamba, wanaleta macotisations isiyokuwa na maana, population inaendelea kuteseka. Na ndio maana tuna kwa government tu pamoja kubwa wa PDDRCS waweze accélérer hiyo processus ya démobilisation, watu warudi ndani ya maisha ya kisivile na waweze kujigharamia, wasikuwa mzigo kunako population.
Naam, Ramsi Mali kidogo nakumbusha kwamba uko mwanaharakati wa shirika la raia huko maeneo ya Ituri, na tunazungumzia kuhusu uoga wa raia kutokana na wazalendo kutishia kuacha silaha. Hiyo ni baada ya kutokupewa chochote na serikali ya DRC. Tunakushukuru sana kwa muda wako. Alikuwa ni kiongozi wa shirika la raia kama tulivyokujuza huko maeneo ya Ituri, na tunakualika pia kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel yetu hii ikiwa ni The JoFa Media. Hivyo hivyo waweza kuachia comment fupi kupitia ukurasa wetu.